NTV na Nation Media imekuwa ikiwapeleka nyinyi watazamaji wetu katika enzi tofauti ambazo Kenya imepiga hatua kabla ya kufikia miaka 60 ya kujitawala. Mwanahabari wetu Rukia Bule alikaa na kizazi kichanga ambacho kimekuwa na ukinzani mkali kutoka kwa wavyele wake kwa jinsi kinavyofikiria na kuishi. Haya hapa ni mazungumzo ya Rukia Bule na kizazi cha Gen Z katika makala yetu maalum ya Kenya Tuko 60.
Miaka ya mwanzoni mwa 2000 bila shaka ni ya kipekee. Tulikaa na Gen Zs ambao walizaliwa mwishoni mwa miaka ya 90. Mabanati na magulamu hawa wana baadhi ya kumbukumbu za kukua enzi hizo.
We were maybe the last of our generation who actually used to play, like used to actually play games, rounders, kati. We had a lot of fun, I think, at that time. Right now, I think I even walk through estates and I'm like, are there any children in this area?
Most of the songs we have right now, they don't slap as much as those songs used to slap back then. I remember I used to run from school and then unaenda unawasha the beat.
The fruit symbols, the orange and banana, 2005 referendum, and like guys saying yes and no, and I was like, what is this yes and no going on? Like, why should I say yes and why should I say no?
Gen Z ni watu waliozoeleka kutovumilia unyanyasaji wa aina yoyote, iwe ni kwa wazazi wao ama hata waajiri. Ijapo wazazi wao huwaambia hadithi za jinsi walivyoenda shuleni bila viatu na kuvumilia mateso ya kila aina, Gen Z wanasema wana changamoto zao za kisasa.
Hiyo story ya kwenda barefoot, I mean, sijui, na pia watu walikuwa number one. It's true, like, I'm like, nani alikuwa wa mwisho, you guys? We're walking 5 kilometers, 10 kilometers to school. I'm like, bro, like, I mean, see must, see must. Hey, I think if I had the option of like being told whether I have to walk 10 kilometers to school barefoot, I'd be like, hapana, acha tu nichunge tu ng'ombe zangu, niuze maziwa. I mean, that's what I will definitely do, to be very honest.
We had very petty rules, and I think something I didn't like about school was how we used to get beaten. I think at our time it was vigorous. Like we used to get... These guys used to even like have special rods for beating you. Literally, it's like he's been looking for this rod all his life.
Kundi hili linaamini kwamba mustakabali wa Kenya utakuwa katika mikono bora wakati Gen Z wataingia kwenye nyadhifa za uongozi.
People wako na traumas, wamekuwa nazo, now they're passing down to us. So to us, like, tunasema tunakataa, we're like, no, no, we don't want these traumas. If you suffered in a certain way, please make this environment conducive for me to work, and in that way I'll be able to be productive 100%.
Gen Zs are very innovative, very innovative people, and that can help a country a lot. Just thinking about solutions on the spot is something I think we really need at this point.
People right now are quitting their jobs, their like formal jobs, to venture into things such as content creation, working from home, and like the older generation, our parents, they don't understand these things.
Umri wa wastani wa Kenya ni miaka 20, kumaanisha Gen Z wako katika kitengo hiki na huenda hivi karibuni wakaunda sera za Kenya. Rukia Bule, NTV.